Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Abdurahman Ahmad Hassan ni mwenyekiti wa wazee chama cha wananchi CUF upande wa jimbo sehemu ya Tunguu, na ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ninakuja Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Rais, nimekuja kusuala la habari ya jiwe. Watu jiwe wananungunika, jiwe ndio ajira sasa hivi. Watu sasa hivi kule wachimbe jiwe, mtu ana watoto 7 10 ale kwa jiwe. Jiwe hilo hilo sisi ndio tunalofanyia maarifa kujenga majumba. Jiwe hilo hilo ndio nifanye maarifa kubanja kokoto. Jiwe hilo hilo ni ajira za kazi chungu mzima. Sasa watu wote sasa hivi wanakuwa hawana kazi, wanawake na wanaume, na kule ajira yao ni jiwe. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hili swala linafikisha watu pabaya sasa hivi. Mheshimiwa Rais, hili swala liingilie kati. Ushanifahamu? Serikali ya Asheni ilikuja vile vile ikawa inazuia mchanga, ushanifahamu, mpaka marehemu Maalim Seif Sharif Hamad akapiga kelele. Sasa sisi we rais wetu sisi tukupenda. Kuna watu kama rais mpaka sasa kama anakushawishi vibaya. Hili swala la jiwe liliingilie kati, Mheshimiwa Rais. Tunataka watu jiwe ndio tunafanyia mambo kila kitu. Ni ajira ya watu wanyonge. Maskini ya Mungu anakaa usiku wa kutwa ashafikiria aende akachimbe jiwe lake apate riziki na watoto. Jiwe hilo hilo linabanjwa kokoto, jiwe hilo hilo linakuwa linaajiriwa katika viwanda kwa wanawake wakibeba makarawi, watu wakijenga majumba. Majumba yote yamestopishwa sasa hivi, hayajengwi. Mheshimiwa Rais, hili swala liingilie kati. Watu wanaumia, wanyonge wa Mungu wanaumia. Hatuna ajira sasa hivi, hapana kazi hata moja. Tulitegemea kama patakuwa na viwanda, lakini viwanda hakuna, hakuna kazi yoyote. Sasa watu wanafika mpaka kuiba ng'ombe. Tunakuambia Mheshimiwa Rais, watu wanaiba ng'ombe sehemu za juu huko. Kwa hivyo watu wafungulieni wapate ajira. Sisi chama cha wananchi CUF lazima swala hili tutasema. Sio kama kashaondoka Seif Sharif tusiseme, sie tutasema, sie tunatetea watu wanyonge. Kwa hivyo suala langu ni fupi, mada yangu ni fupi, Mheshimiwa Rais. Huu ni ujumbe Mheshimiwa Rais, liangalie wanyonge wanateseka. Mada yangu ni hapo. Sisi chama cha wananchi CUF tutapiga kelele panapoingiwa na matatizo. Mheshimiwa Rais, sijapo hatufiki kwako, lakini vyombo vya habari tutavieleza. Na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Muungano, alisema tukiwa na kero tuzizungumze. Sasa tunazizungumza kwenye nyie, mshafahamu. Watu wote ukanda ule sasa hivi inakuwa ni matatizo, watu wanakufa njaa, hajui watu watakwenda kupata wapi riziki za chakula. Pale mtu alikuwa na familia, sasa hana pa kufanya, hana pa kushika. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, ili suala liingilie kati, watu wapate angalau kuchimba jiwe lao. Watu wataka kujenga hawapati kujenga, ushanifahamu, hawafanyi lolote sasa hivi watu. Kwa hivyo hawana kushauri, pitia Mheshimiwa Rais, fanya upelelezi tupate haki sawa kwa wote. Hii serikali ya kitaifa iliyopo, hawa ACT hawasemi kitu, ushanifahamu, wamenyamaza kimya, hawana habari wao. Sasa sisi CUF sisi lazima tuwatetee wanyonge, tena si kwa hilo tu, tutawatetea wanyonge mpaka dakika ya
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.